Vurugu, rafu na hujuma ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kura za maoni za wagombea wenyekiti wa serikali za mitaa zinaelezwa kuchangizwa na wabunge pamoja na madiwani. Habari ipo ukurasa wake wa pili. Kumbe zile vurugu zilizotokea unaweza ukaona diwani ndiye sababu au mbunge huyu.
Ndio waliosababisha au mbunge eti alifanya hizo, alisababisha labda huo mchakato ukaharibika, zikatokea vurugu, ni kwa sababu tu ya kuandaa wajumbe wa uchaguzi unaokuja.
Ndio. Ndio. Unanielewa hiyo?
Waache lazima waache kwenda mbele, tushughulike na uchaguzi wa serikali za mtaa kwanza.
Unanielewa vyema? Uliopo kwanza.
Kwa nini waende mbele wakati nyuma hawajafanya kazi ya nini?
Haraka haraka ya nini? Yaani wewe mbunge, yani wewe diwani unataka mtu wako, unataka mwenyekiti wako, sio mwenyekiti anayetakiwa na wajumbe, sio mwenyekiti anayetakiwa na wananchi, unataka wewe mwenyekiti wako ambaye atakusaidia huko mbele, si ndio?
Kwa maslahi yako.
Na ndio umetusababishia vurugu zimetokea, si ndio? Na ndio umetusababishia uchaguzi umeahirishwa, si ndio? Na ndio umesababisha kuwapo kwa aina fulani ya kuonekana kwamba haki haijatendeka, si ndio?
Na kuna watu wamekatwa, hawakutakiwa kukatwa kwa sababu yako.
Sasa kumbe ni wewe. Aha, sasa usiku wa deni tutakutana
Au kawe kucha.
Kwa hiyo kwa maneno ni kwamba kwa mujibu wa hiyo taarifa ambayo ipo kwenye gazeti la Mwananchi, wapo madiwani
2025. Ndio Mwananchi.
Ndio.
Ndio.
ambao wanahangaika na shughuli ambazo kimsingi sio zao
Sio zao.
Sio zao.
wala haziwahusu. Yaani yeye ngoma yake bado,
Bado.
Ndio.
yeye anawakani kama atashinda. Lakini pia kwenye eneo la mbunge, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mbunge inabidi uwepo bungeni sasa hivi,
Sasa hivi wenzako hapo wanahangaika kule.
wasemee wananchi changamoto ambazo wanazipitia wewe.
Wewe unapambana na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, hata fadhali bwana.
Mwenyekiti wa mtaa unahangaika na shati la chama,
Nenda bungeni wewe.
Na kuna sehemu
unapausha shati la chama, najua hili la sasa hivi hili, kumbe una afu wewe.
Hapo ameacha kuwatetea wananchi bungeni.
bwana nimesikia
Ndio.
wanachama wa chama X wao wanakwambia kabisa bwana, sisi kusema kweli, akishinda yule ambaye pengine hajapata kura za maoni tunahama chama.
Ndio. Ndio.
Wameweka wazi kabisa, maanake tayari ameshagundua kuna ujanja ujanja ambao umeshaanza kujitokeza.
Ndio. Kabisa.
Kujitokeza ndio.
Kuna dalili zinaonekana za kufanyika ujanja ujanja.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo naona sasa, sikilizeni,
Ndio.
kwa sababu kama wananchi wanajifahamu, wanajua kwamba labda wao ni aina gani ya mtu ambaye anamhitaji, mwenye sifa zipi.
Ndio, wanajijua kwamba si mtu wetu ni huyu hapa. Ndio.
Sasa ikionekana bana kuna mtu ambaye wao hawamuhitaji na ndiye ambaye amechomoza kwenye kura za maoni, wao wanasema bana, sasa sikiliza, sisi bana tunakwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.